Lakini nachoweza kuzungumza hapa ni kwamba kama wewe ni mwanamume na unatamani kuoa mke zaidi ya mmoja, dini yako inakuruhusu au mila na desturi za jamii yako unayoishi inakuruhusu, kwa sababu kuna ndoa za kiserikali, kuna ndoa za kidini, kuna ndoa za kimila. Usithubutu, narudia, usithubutu kuwaza kuongeza mke wa pili kabla hujajua kwamba wewe hapo ulipo una mapungufu mengi na uko tayari kuyabeba, kuyakiri na kujitahidi kila siku kuyabadilisha. Achana na hizo habari za kufikiria mke wa pili. Narudia, kama hujakaa chini ukajijua wewe ni mwanamume ambaye una mapungufu mengi na mmoja ya mapungufu hayo ni tamaa ya kutamani zaidi ya mwanamke mmoja, kama hujajijua hivyo, kama hujajua kwamba hilo ni pungufu, achana na habari ya kufikiria kuoa mke wa pili. Kinachoweza kukusaidia umudu mke mmoja, wawili, watatu mpaka zaidi, kwanza ni kujitambua wewe ni nani, una nguvu mahala gani na ni dhaifu upande gani. Ukishajua na ukajikubali, unaweza kuishi na wake hata 30. Leo hii mimi nikiwa na mke wangu wa kwanza, namwambia mke wangu wa kwanza, wa pili sijamuoa kwa sababu una makosa. Yaani mimi nitakuwa najitetea tu. Hauna kosa lililofanya mimi niongeze mke wa pili, ni tamaa zangu tu. Kama huna guts za kusema hilo, achana na hizo habari, kwa sababu kitu pekee kinachomtesa mwanamke unapoamua kuoa mke wa pili huwa ni anajifikiria yeye amekosea wapi, yeye ana kasoro gani, yeye ana kipi kibaya. Kwa hiyo wakati wote atakuwa kwenye vita ya wewe na atakuwa kwenye vita ya yeye mwenyewe kwamba mpaka ananiolea mke wa pili, mimi nimekosea wapi? Kwa hiyo hicho ndio kinachofanya ndoa watu wasigane, kwa sababu yule aliyekuwa nyumbani anadhani anayekuja ni mbora kuliko yeye, na bahati mbaya yule anayekuja pia anadhani yeye ni mbora kuliko aliyekuwepo. Na katika tafsiri hiyo huwezi kuishi na mke zaidi ya mmoja kwa amani, haiwezekani. The only way utaishi na mke zaidi ya mmoja kwa amani ni kila mmoja atakapoamini kwamba sisi tumeolewa kwa upumbavu tu wa huyu baba. Yani sisi we got no problem, ila tu upumbavu wake yeye ndio umefanya atuoe. Pale they will be friends. Na nafikiri ndio moja ya vitu vinavyofanya wake zangu wawe marafiki. Walisha realize kwamba wao hawana matatizo, mwenye matatizo ni mimi, wa kuhurumiwa ni mimi. Kwa hiyo wanakaa chini pamoja, wanaamua tu kunihurumia mimi, and that is the reason wako fresh. Mimi wake zangu ni marafiki kabisa, na watu hawataki kuamini, lakini they are friends.